Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, baada ya habari kuzagaa sana mitandaoni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Faustin Charles kwamba ana ujauzito, yani ana kibendi, ana di kubwa, na mimba hiyo amejazwa na habari ya mmoja kutoka hapa hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Billnass Bilnenga, mzee wa Ndole. So watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba right now Faustin Charles au Nandy kwamba ana ujauzito na ujauzito huo unasemekana kwamba ni wa Billnass. Hatimaye Nandy amefunguka. Maana mtu ukisema ni mjamzito it means ujauzito haujaingia tu sijui kwa uwezo wa nani, hapana. Kwa sisi binadamu wa kawaida, ili upate ujauzito, ili mwanamke apate ujauzito, lazima mwanamke na mwanaume washiriki lile tendo kwenye naniliu, sio ndo mtoto anapatikana. Baada ya kusikia mimi pia, baada ya kusikia kwamba Nandy ni mjamzito, nikaanza kufikiria mambo mengi sana. Alishiriki ile tendo na nani? Na watu wengi sana wakaanza kusema kwamba ni Billnass, Bilnenga, Bill Mapenzi, Bill Mandondondo. Nandy baada ya kuona habari zinazidi kuwa kubwa, ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa na kusema kwamba hana ujauzito, bali ni kitambi tu amenenepa. Baada ya watu wengi kujua kwamba ni mama Kijacho, kumbe sio mama Kijacho, tumbo kweli ni kubwa. Mimi pia baada ya kuona ile tumbo nikajua kabisa pale ni mtoto amewekwa na aliyemweka, nikaanza kuhisi ni nani atakuwa, lakini watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba ni bwana nani Fingerprint. Naomba ninukuu maneno ya Faustina Charles maarufu kama Nandy. Alisema, jamani, sina mimba, hiki ni kitambi tu, sijui hata kimetokea wapi. Hivi nafanya mpango wa kukipunguza, maana kinanikosesha raha na kila mtu anaamini nina mimba, jambo ambalo si kweli, kwani sina mpango wa kupata mtoto kabla ya ndoa. Alisema maneno hayo Faustina Charles maarufu kama Nandy. Faustina Charles Mfinanga ndo jina lake halisi, lakini jina lake analotumia katika sanaa ni Nandy. So Nandy hana mimba. Na leo hii amefunguka hayo kwamba hana ujauzito. So wale watu ambao mlikuwa mnadhani Nandy ni mjamzito, inatakiwa mfahamu kwamba sio mjamzito. Na lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au behind the MIC, I mean Mike, as known as usual, Mr. M W D L 3 D 3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.